Kupitia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya P Diddy, rapa Kanye West ameweza kufichua siri nzito sana ambayo inahusiana na Illuminati pamoja na P Diddy. Sasa Kanye West amesema kwamba yanayofichuka kwa sasa kuhusu rapa Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila watu walimuita kama kichaa hivi. Anasema aliyokuwa anayafanya P Diddy yanatokana na masharti ya jamii ya siri, yani Illuminati inayomuongoza. Mfumo wao ni rahisi tu. Kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale wanaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Kanye West anaendelea kusema kwamba hapa anawataja baadhi ya mastaa ambao wanaongozwa na Illuminati akiwemo Meek Mill, P Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wengine wengi ambao hakuweza kuwataja hapa. Anaendelea kusema kwamba Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, Diddy na Meek Mill na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West, lakini mimi ni Ye. Alibadilisha jina kama unakumbuka baada ya hilo sakata la masuala ya Illuminati. Mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. Kanye anaendelea kusema kwamba mama yangu leo hii hayupo kwa sababu walimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake. Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Yo man, this is sad. Anaendelea kusema kwamba kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, halafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndio maana nimemrudia na kuwa Mkristo. Nilipokataa kuwa chini yao hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilicho nacho ikiwemo deal la Adidas. Baada ya kuchukua deal la Adidas na kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye West ni dola milioni 400, na nilishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu ikiwa Mungu yupo upande wangu, basi hakuna kitu kinaweza kunitokea. Yo, hii ni baada ya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa sasa P Diddy yeye anaandamwa na kesi za kingono mahakamani, ambapo amefikia hatua ya kuuza mali na nyumba zake ili kumaliza misala hiyo inayomkabili. Hii ni moja kati ya kauli nzito sana ambayo ameweza kuitoa Kanye West, moja kati ya kitu ambacho huenda watu wengi wanapaswa kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimeshangazwa sana na kile ambacho amekizungumzia hapa, kama ukitaka kuwa Hollywood, anasema kwamba wanakucontrol, wanakufanyia vitu baadhi ambavyo wewe utakuwa chini yao. Na hapa Kanye West amezungumzia sana Illuminati kwa sababu anasema mfumo wao ni rahisi sana. Kwanza wanakupa nguvu, alafu then waweze kukucontrol kutokana na ile power ambayo wameweza kukupa. Anasema mama yake hayupo kwa sababu ya Illuminati, walimtoa kafara. So hii ni moja kati ya update ambayo nimekusogezea hapa kuhusiana tu na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na kile ambacho kinamhusu P Diddy na matukio ambayo yalikuwa yanatokea ya kunyanyasa watu kingono, kuuza watu, kuuza watu, lakini pia madawa na mambo mengi ambayo yameweza kubainishwa na FBI. Endelea kubaki na mimi hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.